Baada ya kuamka kuni njozi mbaya kweli kweli Mswahilina, na kutana na posti ya Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Jamani, posti hii balaa. Posti hii kama kumkandia Zuchu kamkandia kweli kweli. Mambo mazito wamefunguka huku. Kwa wale wote ambao hawajui kimeanzia nini, chanzo nini, mpaka tumefikia hapa tulipofikia, Mange Kimambi kafunguka huku. Jamani Waswahili wenzangu, nataka nikwambieni. Na mie nikasemaje, sina kaba wala siwezi kukaa nalo mpaka baadaye kupambazuke kabisa. Hapana, twende nalo. Mange Kimambi kasema hivi, jamani, Ritha Norbert, you ain't lied. Hii post ya kwanza jamani, kaandika Kiswahili Kiingereza, lakini mimi nakutafsirieni kwa Kiswahili kwamba Rita haukuongopa. Lakini posti hii jamani, ukiangalia hapo kuna video. Hiyo video inamuonesha Rita nani huyu Zuchu Bi Zuhura akiwa katika show fulani, kapiga mavazi yake fulani, lakini mkono wake unajikuna mahala fulani hapo, mnaona wenyewe. Na hii jamani, swala la kujikuna, tujikumbushe kidogo katika zile barua zilizotumwa na Miss Ritha Norbert. Ilisema kwamba umeacha ugonjwa wako ule kujikuna. Jamani, ndo hayo mambo ya kujikuna hayo. Sasa mimi nataka kujiuliza, Mange Kimambi, hii video umeitoa wapi? Jamani, watu wako tayari kuchimbua, wanapochimbua sio wameitolea wapi video jamani? Nyie watu wanajua kuumbua. Hii sahihi jamani? Lakini nataka nimalizie caption hii hapa kwenye hii posti ambayo mtu wanamuonesha Zuchu anajikuna mahala fulani, anasemaje hapo? Ni kwenye public, makamera kama yote, na kashindwa kujizuia. Yani kashindwa kujizuia kujikuna. Kasemaje private itakuwa anapa kukwaruza kabisa. Jamani, huyu Mange Kimambi kwani jamani Zuchu kamkosea nini? Mbona anamuandama namna hii siku ya leo jamani? Hebu twendeni tukasome ule ukurasa sasa alioandika, ambao ukurasa huu ndo babu kubwa jamani. Wale wote ambao hawakujua kimetokea nini tangu huko nyuma, basi mnisikilize vizuri hapa haya maneno anayezungumza Mange Kimambi. Anasemaje? Kwa mnaouliza King'ang'a alikosea nini, hivi ni kwamba mlikuwa Facebook mmehamia Insta leo ama? Anawauliza jamani nyie ambao mnauliza hamjui chanzo nini. Lakini pia vile vile anasemaje, najibu hilo swali leo na sijibu tena. Sasa ni hivi kwamba kwanza kabisa mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuripoti mahusiano ya Diamond na Zuchu mwishoni kabisa mwa mwaka 2021 au mwanzoni mwa mwaka 2022, sikumbuki vizuri. Nilipoposti watu walilipuka wakidai nimetunga history, nimetunga hiyo story ili watu walipie app yangu. Mnakumbuka jamani kipindi kile Mange anasema jamani, Diamond anatoka na msanii wake Zuchu, watu tena wakapanda juu na nini jamani. Kumbe wana Mange Kimambi alikuwa ajua kwamba watu wameanza kutoka muda mrefu. Tuendeleeni jamani kusoma ukurasa huu kutoka kwa Mange Kimambi. Akasemaje? Nilihangaika kuprove kuwa kweli wanatoka, mpaka nikapata picha na video wakiwa romantic dinner Hayati, ambapo Hayati bado watu wakasema sio kweli. Na kilichofanya wakatae nini? Wanasema Diamond hawezi chukua mwanamke mbovu kama Toba, kama Zuchu. Mimi nikawa namtetea jamani, mbona sio mbaya? Sio mbaya. She's cute. Kipindi hicho sasa Mange Kimambi anamtetea Zuchu kwamba ni kazuri, ni mzuri jamani. Anasemaje? Nikawa nawaambia hii kapo mbona nzuri tu, wananchi wakagoma. Yani ni hivi, mimi peke yangu ndo nilikuwa nasema Zuchu ana hadhi ya kutoka na Dai. Yani Mange Kimambi peke yake ndo alikuwa akiona kwamba Zuchu anastahili kutoka na Diamond, Dai. Yeye mwenyewe alivyokufupisha pale Dai. Lakini anasemaje pia, I never posted anything negative about her. Yani mimi ndio nilikuwa her number one supporter kwa relationship yake na Dai. Nyimbo yao ya Mtasubiri ilipotoka nilijirekodi vile sikumkubali Dai, ila for Zuchu I did kwa sababu niliona watu wanamuonea, nikasema nimpe moyo. Sasa what went wrong? Ndugu zangu, niliandika story kuhusu Gigi na Diamond kuwa wanalalana. Kumbukeni jamani, turudi nyuma kidogo, alishawahi kuandika hiyo. Lakini pia vile vile anasemaje? Na kuna siku wamelalana nyumbani kwa Dai wakati King'ang'a yumo humo humo ndani akila akiwa amelala upstairs. Jamani, kipindi hiko King'ang'a kalala gorofani, lakini Diamond huku chini, Dai pamoja na Gigi huku wanafanya yao. Umeona? Anasema ndugu zangu, Zuchu alijirekodi video, alinichamba mpaka nilipotea njia, ndugu zangu. Mpaka viguu nilichambwa. Na akasema kabisa sikupendi na sikuogopi. Jamani, inawezekana hili ndo jengele ama ndo chanzo huko. Anasemaje? Sijawahi kuchambwa vile. Yani Mange Kimambi kakubali kuchambwa, yani kakubali kile kichambo kutoka kwa Zuchu kipindi kile. Anasemaje? Kati ya vyote kilichoniumiza ni aliposema kwamba sina hela naishi store huku Marekani. Jamani, kuna mambo jamani duniani. Lakini kumbe hivi vitu vyote ndo vinafanya mpaka Mange Kimambi aongee maneno. Tuendeleeni jamani, nisiongee sana. Anasemaje? Ndugu zangu, lile tusi lilinichanganya mpaka nikashindwa kutype. Ikabidi hapo hapo niingie live nionyeshe taifa, nionyeshe watu nyumba yangu ili wasiamini naishi store. Kweli dada wa taifa, mimi ni wa kuchambwa mpaka niingie live nionyeshe napoishi. Nilimuonesha mabedroom ya kutosha, nilimuonesha ngazi za kutosha, nipo gorofani, nikapanda mpaka kwenye rooftop. Nikamzumu ocean view, ndo King'ang'a kuridhika siishi store, akaniacha nipumue. Mtu mzima mimi wa kuchambwa vile mpaka nikaingia live bila kupenda. Yani alinikasirikia, why inaonyesha watu kuwa Diamond anamchiti? She wants people to think Dai anampenda, hawezi cheat, so why I'm exposing that? Makubwa. Haya ni makubwa, madogo yana nafuu jamani. Lakini hii ni vile ambavyo sisi tukijaribu kuuliza kwamba Mange jamani, kwani huyo Zuchu Bi Zuhura kakufanya nini? Mbona umkalia kooni kiasi hiko? Sasa hapa ndo ametufumbua jamani, ametufumbua. Kumbe hawa watu huko nyuma walikuwa na mabifu yao, na mabifu yao ni kutokana na yale ya kuongea mambo ya mtandaoni. Unamjua tena dada wa taifa Mange katika kuexpose vitu, kuweka vitu hadharani. Yale ambayo alikuwa akizungumza kwamba Zuchu alikuwa anatoka na Diamond mara ya kwanza, watu tukachukulia poa, ndo kweli haya yametokea. Lakini pia vile vile kaja kutoa tena siri za ndani zaidi kwamba Diamond si mtu mzuri, mtu mbadi, analala na mwanamke mwingine, tena kataja kwa jina hapo Gigy Money. Analala naye huku chini, wakati huo bibie huyo Bi Zuhura amelala, hajui mbili wala tatu wala nne. Kumbe watu huku chini shughuli inaendelea. Ndio maana wakati fulani Gigy Money alikuwa akiongea ongea Diamond sijui nini na nini, sisi tunamchukulia kama ropo ropo, kumbe kweli kikohozi kidogo jamani. Siseme kwamba mimi Konde Boy Mswahili na mimi Mswahili na jamani. Haya, tuendelee na story. Pia vile vile hiki ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Nobert, Miss Nobert, RithaNoberth, pia aliyeianzisha ni Zuchu mwenyewe. Zuchu ndo kaanzisha katika kule kibao kata huko Zanzibar. Sawa? Kaanzisha kutia neno pale. Zile neno salamu zilipofika huku bara sasa, Mange Kimambi kaichochea. Huyo huyo Mange Kimambi ambaye anaizungumza hapa sasa hivi, yeye ndiyo chanzo cha kuchochea ugomvi huo ufikie hapa tulipofikia. Lakini sijui, inawezekana hata asingechochea basi Miss Rita angejibu tu. Yoyo. Sawa bwana. Jamani, usiku alfajiri hii mapema bado usingizi, tunaendelea kupeana umbea.
Sasa Miss Rita, kitu kilichotokea ikabidi asikilize yale maneno ambayo aliambiwa na Mange Kimambi kwamba asikae kimya, na kweli hajakaa kimya, akashusha daftari la kwanza, la pili, la tatu, yote kama yote. Na uchambaji ule wa kimataifa kama Uswahilini basi tumempa cheo namba 1. Maana sio kwa michambo ile aliyomchamba bibi huyu Zuchu mpaka sasa hivi inawezekana na meza panado. Zuchu mpaka sasa hivi usiku huu inawezekana hajalala, inawezekana alfajiri hii sasa hivi labda lepe la usingizi hajapata, kwa michambo aliochambwa na RithaNoberth. Balaa lile lilikuwa balaa, funga mwaka, funga mtaa. Umeelewa? Sasa turudi katika mada hii jamani. Huyu Mange Kimambi ameongea maneno haya yote, ndio anataka kufumbua, lakini Mange wewe ni sahihi lakini huyu Mange ni sahihi kuyaingilia mahusiano ya watu kama hivi? Ni sahihi kufumbua fumbua? Si waache wenyewe. Huyu mwenyewe wanayemwita King'ang'a Zuhura Zuchu kasharidhika mwenyewe, kasharidhia. Sasa ya nini kumfatafata? Ni sahihi jamani wa Tanzania? Nataka niende na nyie mnijibu, ni sahihi haya alozungumza huyu bibie? Ni sahihi? Lakini mimi kwa usiku huu jamani nataka tuishie hapo, kwa alfajiri hii tuishie hapo. Kesho inshallah Mwenyezi Mungu nikilala tena nikiamka tena, maana hapa sasa hivi tena nitie lepe la usingizi mpaka kupambazuke, alafu nitarudi tena hapa tupate kupata majibu kutoka kwenu kuni comment zenu hapo chini, ili tujue chanzo kilikuwa vipi, tujue sasa mwishowe na hitimisho kuhusiana na Mange Kimambi na Zuchu, huku kumbomoa huku Zuchu, mwishowe nini? Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia na mimi ni Mswahilina.